Hiki ni kituo ambacho kipo kata ya Nsemlwa. Kituo hiki pia watu wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, pamoja na hali ya usalama na utulivu iliyopo hapa, lakini pia kuna changamoto ya mtiririko wa upangaji wa majina, hali ambayo inadaiwa kuchelewesha zoezi la upigaji kura.
Changamoto ambayo nimekutana nayo hapa kwenye kituo hiki cha upigaji wa kura ni upatikanaji wa jina. Nafikiria kama majina ingekuwa imepangwa kwa mfumo wa alphabet ingekuwa ni rahisi sana, kwamba mtu kama anaitwa Tobias akija kwenye T anatafuta Tobias anaipata, lakini mfumo uliopo kuna baadhi ya majina hata namba hayana. Kwa hiyo unachukua muda mrefu kutafuta jina kwanza. Ukishapata jina kwenda kupiga kura ni rahisi. Nimechukua muda mrefu sana kwa ajili ya kutafuta jina, lakini nimekuwa ndani nimepiga kwa urahisi sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye chaguzi zingine zijazo utumike mfumo wa alphabet ili iwe rahisi ya mtu kuliona jina lake na vile vile kupiga kura.
Ni mfumo tu uliowekwa na watu wanatakiwa angalie makaratasi walipobandika ili waweze kujua majina yao yako wapi.
Nimefika hapa mapema sana. Nadhani mambo yanaenda vizuri kwa upande kama mnavyoona waandishi wa habari, watu wamejitokeza kwa wingi, ingawa sio kwa wingi kiasi kile, ingawa watu changamoto kubwa ni upande wa vijana. Wa vijana bado wako nyuma sana ukizungumzia kwenye upigaji wa kura. Ukiangalia hapa wapigaji wengi wa kura ni watu wazima, labda na vijana ambao kidogo wamekuwa na uelewa kwenye kuhusiana na swala zima la uhaki wa kura. Kwa niseme tu upande wa upigaji wa kura unaenda vizuri. Ni sehemu ya changamoto kubwa ambayo inayojitokeza hapa ni upande wa kupoteza majina. Kuna wengine mpaka saizi hawajaona majina yao. Na hao mimi niseme kwamba wenye hawajaona majina yao toka mwanzo ni wale ambao walijiandikisha siku za mwisho, kwa sababu ukiangalia wote wanaolalamika ni wale waliojiandikisha siku za mwisho.
Tumepata wakati mgumu sana katika kutambua majina ya watu walioandikisha majina kihalali. Tunapokuwa tunaandikishwa kwenye vituo vyetu na majina jinsi yalivyopangwa yamepangwa tofauti kabisa, sababu unakuta majina yameingiliana sana kwenye alfabeti. Kwa hiyo tulitaka tuombe kwa hamu nyingine, tulikuwa tunaomba tume tusaidie kupanga alfabeti ya majina ili kurahisisha upataji wa majina kwa haraka. Kwa mfano, kuna watu wasiojiweza, usimamaji wa kutafuta majina inakuwa ni changamoto kubwa sana, wazee na kadhalika. Kwa hiyo tumepata wakati mgumu sana kuwasaidia kutafuta majina na imepelekea wengine wanafikia hata kukata tamaa ya kufanya uchaguzi. Sasa wanapofanya ukataji wa tamaa tayari wanapoteza haki za msingi.
Kwa upande wao, wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kupitia vyama vyao wameeleza jinsi zoezi linavyoendelea, ambapo wamesema wameridhishwa na wako tayari kupokea matokeo.
Kwa ufupi zoezi naona limekwenda vizuri, watu sio wengi sana na hakuna mabishano yoyote ambayo yanatokea. Watu wanaingia kwa nafasi kwenda kupiga kura, wanapata maelekezo mazuri kutoka kwa wasimamizi na wanaondoka kwa wakati. Changamoto ninayoiona tu hapa ni kwamba ni pressure ya watu. Kwa kweli watu si wengi wanaokuja kupiga kura.
Nilishapiga kura, hali ya usalama hapa ni nzuri, haina shida sana. Changamoto za zilizopo hapa ni kuhusu swala la majina, kwa sababu hapa tuna vituo vitatu. Ukiangalia wengi wanahitaji msaada, anaangalia kwenye hizi karatasi, mwisho wa siku anataka kukata tamaa. Lakini nashukuru wasimamizi hapa na mawakala wetu wanajitahidi kuelimisha. Mimi kama mgombea, wito wangu kwa wasimamizi ni kwamba baada ya kupiga kura, tutakapoanza tukio la kuhesabu kura, basi pale panahitajika sana umakini kwamba haki itendeke. Kama mgombea niko tayari kukubali matokeo yaliyo ya haki.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, ambaye ametimiza haki yake ya kikatiba ya kupiga kura katika kituo cha shule ya msingi Ilembo, amesema mkoa uko salama na wananchi wanaendelea kupiga kura katika vituo mbalimbali walivyojiandikisha.
Basi mimi nitoe wito wa kila aliyejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, naomba aweze kusogea kwenye kituo alichojiandikishia ili aweze kupiga kura yake mapema kabisa. Halafu baada ya hapo ni waombe kila mmoja arejee nyumbani au arejee kwenye shughuli zake za kiuchumi kwenda kuendelea na shughuli za kiuchumi. Tukishapiga kura tuondoke, tuwaache wale ambao kwa mujibu wa kanuni wamepewa dhamana ya kuwa mawakala ndani ya vituo au wagombea ambao kwa mujibu wa kanuni watakuwa na kazi ya kufuatilia mwenendo mzima wa upigaji kura, lakini na baada ya kufungwa vituo saa 10 jioni watakuwa na wajibu wa kufuatilia mwenendo mzima wa Kuhesabu kura na kutangaza matokeo.
Mbali na changamoto ya utafutaji wa majina ambayo imejitokeza kila kituo nilichopita na kupelekea baadhi ya watu kukosa haki yao ya msingi ya kupiga kura, lakini pia mwamko wa wananchi bado ni mdogo kama inavyoonekana katika kituo hiki cha Kwalakwacha.